On Friday. Away from matters by-elections, let's cross over back to Machakos, Masii County, where the Huduma Namba is supposed to be rolled out today. President Uhuru Kenyatta is there and will be addressing the crowd any moment. Let's just cross over and listen in.
Mbaya, watu wanakufa kwa barabara ama watu wanakufa kwa hospitali, inakuwa ni shida sana. Huyu ameua mamilioni ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuko na wewe katika hii vita dhidi ya ufisadi. Na inaniua roho. Nimepigiwa simu mtu akaniambia kwamba pia ukimwona Rais Uhuru Kenyatta muulize what happened to the High Grand Falls huko Kiambere. Nasikia tenda haisongi, tenda haisongi, sijui miaka mingapi, inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda. Ule ufisadi Mheshimiwa Rais, maji hayapatikani kule Mwingi na kwingine, watu wetu wanaumia. Nikasikia sijui huko Bosto kuna damu inaitwa sijui Bosto Dam kule Bomet, pia hiyo ni another scandal that is about to kulipuka. Unazijua hizi zote. Hii mambo yote tuachane nayo, lakini watu wataendelea kuiba kama hawatamuona mtu mkubwa amewekwa pingu na kufungwa. Kwa hivyo wananchi wanataka hayo ndio tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, ulianzisha mpango wa lifestyle audit, ukaanza vizuri, tukaongea juu yake, lakini ukaishaisha kidogo. Mimi nilifanya yangu, sijui kama ulifanya yako. Mimi nilifanya yangu, nikaenda EACC, nikapatiana, nikasema nichunguze, chunguza Lilian, chunguza baba yangu, mama yangu. Tufanye hivyo ndio ukule kile ambacho unachofanyia kazi, si kula mali ya vijana wetu ambapo wanakosa kazi. Mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nilipokuwa kijana nilikuwa napenda sana kula maembe. Siku moja niliupanda mti wa maembe, nikakula maembe, nikakula maembe. Nilipoteremka hapa tu Masii, nikasikia uchungu kwa mguu. Kuangalia chini nikaona nimeumwa na buibui, spider kubwa nyekundu. Nikapiga mayowe. Ah! My grandmother, nyanyangu akakuja amekimbia, akaangalia mguu wangu akatoroka, akakimbia ndani ya nyumba. Nikasema uwi nina adhela. Lakini alirudi na mafuta ya taa, akanimwagia mafuta ikatoka, akanifunga mguu na tukatafuta mtu wa kunipeleka hospitali kwa sababu mguu ulikuwa umeshaanza kufura tayari. Tukamwona anko yangu, mjomba wangu David Mutua yuko hapa, akanibeba na baiskeli akanilete mpaka hapa Masii, nikatibiwa, nikadungwa shindano. Ilikuwa wakati huo. Sisi tuko na bahati hapa Machakos hivi sasa kujipigia debe kidogo. Sasa ukiumwa na kitu utaita ambulance itakuleta kwa hospitali ambazo zinafanya kazi, kwa sababu Kenya imebadilika. Na nyanya yangu aliniambia kwamba yeye alikuwa pale akiangalia vile tulipopata uhuru wetu wa Kenya, na mimi nikimkumbuka.
Dr. Alfred Mutua, Governor of Machakos County, they are making his address the rollout of the Huduma Namba, also known as the National Integrated Identity Management System, set to be rolled out today. We've been seeing leaders across the country spread out. Honorable Raila Odinga in Likoni, Mombasa County. We've seen Kalonzo Musyoka in Murang'a, and also President Uhuru Kenyatta is in Masii.